Ezekieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ezekieli 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema Nabii Ezekieli anasema, Mungu akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani kwangu likawa tamu kama utamu wa asali. Mungu anamwambia Ezekieli, alikuwa anamuonesha gombo. Gombo ni maandiko yaliyoandikwa, ni nyaraka yaliyoandikwa. Katika njozi, katika maono, Mungu anamwambia kula hilo gombo, kula hayo maandiko. Mungu alikuwa anaweka maneno yake ndani ya kinywa cha Ezekiel. Anasema akati anakula Ezekiel katika maono, akati anakula ile gombo, akati anaingiza yale maneno ya Mungu, anasema kinywani mwangu yalikuwa ni matamu kama asali, lakini tumboni mwangu yalikuwa ni machungu. Mtu mwingine tunamwona ni Yohana kwenye kisiwa cha Patmo. Yohana sura ya 10, andika Yohana sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Anasema Ufunuo wa Yohana sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Anasema nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako nitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Anamaanisha nini? Kula kitabu. Gombo maana ni kitabu, ni maandiko yaliyoandikwa. Ni sawasawa na Mungu anasema, ninayaweka maneno yangu kinywani mwako. Maneno ya Mungu kinywani tunapoyazungumza ni matamu kama asali, ila yanapokuwa yanaanza kumeng'enywa, yanapoingia tumboni, yanapoanza kumeng'enywa ni machungu. Neno la Mungu linatuonya. Katika hali ya kibinadamu sio rahisi mtu kupokea maonyo. Neno la Mungu linatukataza. Neno la Mungu kuna muda linatufariji. Neno la Mungu kuna muda linatukaripia. Wakati linatoka kinywani ni tamu kama asali. Wakati wa kulimeng'enya, wakati wa kulitafakari ni chungu. Mtu leo ambao amezoea uzinzi, amezoea uongo, amezoea faraka, magomvi, mtu ambaye sio mtii, unamwambia neno la Mungu nasema Mungu humkweza, humnyanyua aliye mnyenyekevu anayetii, na umshusha anayejikweza. Ni ngumu. Unapolimeng'enya, unapolitafakari ni chungu ndani yako. Leo katika ndoa wakina mama wengi hawaheshimu wake, hawaheshimu waume zao, wanawajibu anyhow. Ni sawasawa wamelingana au wamefanana. Ile hali ya ukichwa haipo tena kwenye familia, kwenye ndoa. Mwanamume kabla hajamaliza kuongea, mwanamke amedakia katikati, usinisumbue. Ile slogan na ile elimu ya dunia ya Umoja wa Mataifa ya watu wote wako sawa, muwezeshe mwanamke, mwanamke anaweza, usawa katika familia. Anachoweza kukifanya mwanaume, mwanamke anaweza kukifanya zaidi. Alafu hata watumishi wa Mungu wanahubiri vitu kama hivyo hivyo. Anachoweza kufanya mwanamume na wanawake wanaweza kufanya zaidi ya hapo. Mungu mwenyewe ambaye ni baba yetu hajai kuumba huo usawa ambao wanautafuta duniani. Hajai kuumba. Mwanaume hata kawe sawa na mwanamke hata siku moja. Tutakuwa sawa kama watoto wa Mungu, familia ya Mungu, wote ni mwili wa Kristo. Lakini kwa habari ya utendaji wa familia, Mungu ashaweka mwanamume ni kichwa, mwanamke ni msaidizi. Nukta. Maandiko yanasema hakuna Myahudi, hakuna Myunani, Hakuna aliyetahiriwa wala sio tahiriwa, hakuna mwanamke wala mwanamume, wote ni nini? Ni sawa. Ni sawa katika nani? Yesu Kristo. Lakini kwa habari ya ndoa, mwanaume ni kichwa, mwanamke ni nani? Ni msaidizi. Nisikizeni vizuri mabinti ambao mpo kwenye ndoa na wengine mnatarajia kuolewa. Ukitaka mume wako akufurahie, kwa uzoefu wangu mimi wa uchungaji na kesi za wanandoa, ukitaka mume wako akufurahie na aweze kuona furaha, kuwa shingo, kuwa msaidizi. Msaidie mume wako kugeuka, kichwa chake kisiumie. Wewe msaidie tu, usiwe kichwa, usiwe ndo final say, usiwe ni msemaji. Acha ujuaji. Mabinti wa kizazi hichi ni wajuaji, kila kitu wao wanajua, kila kitu wao wabishi, kila kitu wao wanazungumza. Hey, utakutana na Mchaga atakupiga makofi. Kuna watu hawezi kuvumilia. Halo, mwanamke mjuaji, hata katika kijiwe tu, hata katika kampani ya marafiki, kuna namna wanaume wanamwangalia kwa mbali, hili bomu hili, kila kitu anajua yeye, kila kitu anajua yeye, hamna kitu hapa. Topiki hii unaijua. Kitu muda mwingine kuwa na hekima, jishushe. Paulo anawashauri wanawake wa Korintho na makanisa mengine ya Galatia na nani. Anasema unapokuwa mbele ya kichwa chako, sio kichwa hichi. Kichwa cha mwanamke ni mume. Alikuwa anazungumza na mnapokuwa mbele za waume zenu, msiwe na kiherehere cha kuzungumza. Alikuwa anawaambia wache waume zenu wazungumze, nyie kaeni kimya. Hajamaanisha kwamba wanawake wasubiri, haimaanishi hivyo andiko. Amemaanisha hivi, kama Pastor Silvanus hapa hivi. Yupo hapa kanisani, mke wake inabidi akae kimya. Labda mume wake ampe signal, zungumza, ampe go ahead. Ili asipompa go ahead akae kimya. Hata kama una uwezo wa kuzungumza vizuri zaidi ya Silvanus, inabidi uheshimu kichwa, uache ujuaji. Wababa wengi ambao nawashauri kwenye ndoa na naongea nao kila itwapo leo, wengi wanachelewa kurudi nyumbani, na ukimkuta hajaokoka anapitia kabisa kilabuni anywe, ili akirudi nyumbani makelele ya mke wake yasimnani. Yaani piga kelele, mimi nishalewa zangu nalala zangu, tutaonana kesho. Asubuhi mapema hata chai yanya anaondoka. Akirudi anapiga pombe yake hivyo hivyo. Hakuna mtu, unaona, njoo bi, njoo. Unaona huyo? Huyu ni mwanaume. Unaona na umri wake huyu, hata hajabalee bado. Ukimpigia kelele huyu kuna namna akuelewi. Hata mama yake mzazi kila akimpiga kelele baba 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 baba, dada zake baba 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 baba. Moyo mwanamume hujaumbwa kwa ajili ya kusikiza makelele. Huyu mdogo huyu ukimpiga kelele anakushangaa, yaani mbona unamchanganya? Ni nature ya uumbaji ya mwanaume. Mwangalie mwanamke ambaye ameolewa au ana mchumba yuko karibu yako, mwambie wanaume hawataki kelele. Mgeukie kama ni mke wa mtu, mwambie kwa ukali, mwambie mwanamume hataki kelele. Mgeukie binti ambaye hajaolewa, mwambie mwanamume hataki kelele. Mwambie acha kelele, acha mdomo, acha ujuaji. Wanawake ambao ni vierere, wanaume wanawakimbia, tunawakimbia. Watu hatutaki kupasua kichwa, hatutaki. Kutoka kazini umechoka, alikwambia ondoke wewe nani? Ndio maana hata Brian muda mwingine wakimpiga kelele wanawake huku ndani, anakimbia zake ndani, anaenda kujifunga, anaenda kukaa na hii kesi inanichanganya tu hivi. Hatujaumbiwa kusikiza kelele tu za wana ovyo. Kuna aina ya kujirema ambapo Petro anazungumza, ni waraka wa kwanza wa Petro nadhani sio sura ya 3 pale. Kasoma waraka wa kwanza wa Petro kuanzia sura ya 3 mstari wa kwanza. Anasema mjipambe kwa mapambo ya wanawake wa zamani. Anasema sio kwa goldi, sio kwa shanga. Nikisema shanga watu wengine wanashtuka. Wanawake wa Biblia walikuwa wanavaa shanga. Sema amina. Lakini walikuwa wanavaa shanga sio kwa matumizi ya yale watu wanaojua leo hii. Walikuwa wanavaa shanga kwa ajili ya urembo. Sema amina. Anasema msijifane sio kwa goldi wala kwa vitu vya fedha wala dhahabu. Anasema mjipambe kama wanawake wa zamani akina Sara kwa moyo wa upole.
Moyo wa usikivu. Unaona aina mapambo ya watakatifu.